Shalom mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Heri ya mwaka mpya. Mimi mtumishi wa Mungu Nabii Frank Philemon, nikiwa katika mlima wangu wa maombi, nipo hapa kukuombea kwa ajili ya ibada ya Jumapili hii. Nimekuja mbele yako kwa ajili ya kukukaribisha katika ibada ya shukrani ya Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2025. Tutakuwa na ibada nzuri sana ya kumshukuru Mungu pamoja na kupokea mafuta ya kumiliki na kutawala. Mafuta ya kumiliki na kutawala. Mafuta hayo tunaita mafuta yaliyobeba nguvu ya mamlaka. Nguvu ya mamlaka. Sikiliza, kila mmoja anahitaji nguvu ya kumiliki na kutawala. Lakini vile vile, kabla sijazungumzia nguvu ya kumiliki na kutawala, ya kupasa kujua nini maana ya mafuta. Mafuta ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mmoja anahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu yenye kumwezesha kumiliki na kutawala. Sikiliza, dunia hii pasipo kuweza kuwa na nguvu ya kumiliki na kutawala, unachokihitaji hautaweza kupokea. Ndio maana watu huenda kwenye nguvu za giza kutafuta utajiri. Kwa nini unaenda kutafuta nini? Unachoenda kutafuta kule ni nguvu ya kumiliki na kutawala. Sasa Jumapili hapa tunahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu yenye kutupa kumiliki na kutawala. Maana yake nguvu ya mamlaka, nguvu ya kuamuru, ya kutamka chochote au kuamuru chochote au kutaka chochote na ukakipokea ndani ya mwaka huu 2025. Kila mmoja na mipango mizuri, kila mmoja na maono yake kwa ajili ya 2025, lakini pasipo kuweza kuwa na nguvu ya kumiliki na kutawala, ni ngumu kuweza kupokea unachokitaka na unachokipanga. Ndio maana Jumapili hapa nimekualika kwa ajili ya kupokea mafuta ya Roho Mtakatifu yenye kutusaidia kumiliki, yenye kukusaidia kumiliki na kutawala kila unachokitawala, unachokitaka 2025, kumiliki eneo la biashara, kumiliki eneo la kazi, kumiliki eneo la mahusiano, kumiliki eneo la ndoa, kumiliki eneo la kila jambo unalolitaka mwaka huu 2025, kumiliki eneo la elimu, kumiliki afya njema. Neno Jumapili hapa ya tarehe 5. Jitahidi kuwahi mapema sana. Kumbuka pia ndani ya mafuta yale tutapokea kitu kinachoitwa pia nguvu ya ulinzi. Kila mmoja anahitaji ulinzi ndani ya mwaka 2025. Na ndio maana pia nakushauri uje na familia yako. Usije mwenyewe, uje na mume wako, uje na mke wako, uje na watoto wako wote. Ukiweza kuja na ndugu zako, ukiweza kuja na marafiki zako, karibu sana kwa ajili ya ibada hii ya Jumapili hapa. Kumbuka ni ibada ya kupokea nguvu ya kuweza kumiliki na kutawala mwaka wetu wote wa 2025. Lakini pia ni Jumapili ya kuweza kupokea ulinzi wa kimungu ndani ya mwaka wote wa 2025. Ulinzi wa kimungu wenye kutusaidia kuepuka na balaa, mikosi, kuweza kuepuka magonjwa, kuweza kuepuka nini, ajali na kila kibaya ambacho ni cha adui alichokipanga 2025. Kwa sababu kumbuka, unapopanga na shetani anapanga. Ndio maana tunahitaji nguvu ya ulinzi na kuweza kumiliki na kutawala ndani ya mwaka wote wa 2025. Mungu akubariki sana na kutakia maandalizi mema. Tukutane katika ibada ya Jumapili hapa ya tarehe 5 ndani ya huduma Jiwe la Haki, Msasani Mwaisaka Babati mjini. Ukifika mjini Babati, mwambie bodaboda yeyote akulete kwa Nabii Frenki. Bodaboda au bajaji, wote wanajua kwa Nabii Frenki, hautapotea njia. Mungu akubariki sana, nakupenda, nakusubiri kwa hamu. Njoo pia usikie nini Mungu anazungumza na wewe 2025. Mungu atanipa neema pia kutabiri, atanipa neema kwa ajili ya kuombea pia wagonjwa na kufungua watu. Nakupenda sana, tukutane kwenye ibada. Shalom.